Watendaji wakuja ofisi, wakuja huku maskulini kwenu kuwaelekeza, ikiwa ni wa serikali na ikiwa ni wa binafsi. Watu wote hawa wanatakiwa kuwa na vitu viwili vya msingi: kitambulisho cha kazi na leseni ya kufundishia. Hivi ndio vitu muhimu kwa mwalimu. Kwa hiyo nilisema nizungumze hayo ili kukumbusha wajibu wetu na nini tutakuwa kufanya.
Kuweka urajisi au kuzirajisi, kuzisajili skuli zote zikiwemo za serikali pamoja na za private. Mambo ya nidhamu katika utendaji wa kazi, lakini pia kuweka urajisi au kuzirajisi, kuzisajili skuli zote zikiwemo za serikali pamoja na za private ili kuweza kuhakikisha kwamba utendaji wetu unafanikisha.
Ombi langu kwa niaba ya skuli za private, vikitoka vitabu, zikitoka chaki na masuala mengine, naomba na sisi tuangaliwe.
Na kama wizara imejiandaa vipi hata kufika hatua hii ya kwamba mwalimu ambaye katakuwa kanasomesha somo ambalo silo aliloruhusiwa kulingana na leseni yake.
Madarasa mawili, lakini na wivu kwamba wenzangu wana madarasa kama hayo, wana walimu 10.